Unaweza ukatueleza kwa ufupi kipindi hicho cha miaka yako ambako ulikuwa unacheza, vitu gani ambavyo unaweza kuvikumbuka na hauwezi kuvisahau mpaka sasa hivi?
Wengi kwa kweli hawajui, wananiuliza maswali mengi sana kwamba je, huyu bwana anacheza mpira hivi, baba yake naye alicheza mpira? Lakini kwa kuwa nilicheza zamani miaka ya 60 hiyo, sasa karibu inafika miaka 50, waliokuwa na mvi tu kama mimi ndio wanaojua kwamba Samatta alikuwa hachezi mpira au yani baba Samatta alikuwa anacheza mpira au alikuwa hachezi mpira. Lakini kwa ujumla mimi nilikuwa nimecheza mpira kama anavyopita Mbwana hivi mpaka kuchezea timu ya taifa. Mwaka 64 nilichaguliwa kuwa mchezaji bora wa nchi hii. Unajua zamani tulikuwa tuna mashindano ya mikoa. Mikoa yote inakusanyika Dar es Salaam, Karume pale, uwanja wa Karume, alafu tunacheza mashindano yalikuwa yanaitwa Taifa Cup. Sasa mashindano yale ya Taifa Cup yale, kuna mzungu mmoja aliitwa kutoka Yugoslavia, anaitwa Milan Celebic. Yule Milan Celebic yule akakaa akatuangalia mikoa yote, timu za mikoa. La eventually sisi mkoa wa Dar es Salaam tukachukua kile kikombe cha Taifa Cup. Sasa akaambiwa achague wachezaji wa kucheza katika kombe la Gossage. Akachagua wachezaji 22. Na kati ya hao akauliza, wewe unamwona mchezaji gani bora? Akasema namba 10 ya mkoa wa Dar es Salaam ndio mimi namuona mchezaji bora. Akaulizwa, kwa nini umemchagua huyu mchezaji bora? Akasema huyu kijana anacheza mpira kama Pele kabisa. Sasa huyu ndio mimi nimemwona mchezaji bora, kwa sababu kama ukimwona Pele anavyocheza mpira na huyu kijana sawa sawa kabisa, kwa sababu anautumia mwili wake wote kucheza mpira. Sasa kutoka wakati ule mashabiki wakawa wanaanza kuniita mimi Pele. Lile jina nikalikataa kwamba mimi sio Pele, mimi ni Samatta, msiniite Pele kabisa. Kwa nini nilikuwa nimelikataa? Nilikuwa naogopa kulogwa. Nilikuwa naogopa, lakini hata hivyo nililogwa tu. Unaona bwana, kuambiwa mimi ndio mchezaji bora, nilikuwa kijana mdogo wa miaka 21. Sasa kuambiwa mimi ndio bora kuliko wengine, ikawa jasho. Basi lakini ndio mzungu yule alishasema. Nikapewa kikombe kidogo, wameshakipoteza watoto wangu. Nikapewa kikombe kidogo cha mchezaji bora wa mashindano yale ya Taifa Cup na mchezaji bora wa nchi hii. Kwa hivyo watu wasishangae kwamba bwana anafuata mkondo wa maji. Tuna kitabu hapa cha Mbwana Samatta ambacho tumekimodify, kingine kipo vile vile kidogo ambacho watu wamekipapania mpaka wamekimaliza. Lakini naweza kukuonyesha hapa tu. Hii hapa ni katika kitabu nimeweka hii timu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hii ya juu.
Hii ya juu hii. Utamwona Kilomoni hapa.
Yeah. Namuona hapo nani Mkongo, Dunia,
Kilomoni, Lukongo, Dunia Msuba, Saidi Walala.
Saidi Walala. Hao ni mastaa wale wa zamani wale.
Hawa ni mastaa wa zamani ambao mpaka walichaguliwa timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Na katika hawa tulichaguliwa 6 kwenye timu ya taifa. Na mimi nikiwa mmoja, unaniona nimekaa
Kwa kitabu hichi kinamhusu mzee Samatta na mwanae Samatta.
Kitabu hiki kinamhusu Mbwana, lakini tuliona tuongeze madorido kwa sababu wengi hawajui kwamba mimi nilicheza mpira. Kwa hivyo wakimsoma Mbwana wanasema ala, kumbe na babake naye kumbe alikuwa wamo.
Lakini tuje katika safari ya Samatta, imekuwa ni safari ya mafanikio sana katika maisha yake ya soka, pale ambako alitoka Mbagala Market, nahisi alipita hadi na Africa Lyon, si ndio? Simba, TP Mazembe, Genk, mpaka leo tunamsikia yuko Aston Villa. Hii kama mzee ambaye umemzaa Mbwana Samatta, kitu gani unaweza kukizungumzia kwa upande wake na hizi vitu ambavyo amevipitia katika maisha yake ya soka?
Kaanzia mbali kijana yule. Kaanzia mbali, kaanzia kunyanyua mguu na kucheza mpira ilikuwa Mbeya wakati mimi nafanya kazi kule ya polisi kama radio engineer.
Amecheza mpira pale Mbeya na timu za watoto wadogo. Humu kwenye kitabu chake wamo humu watoto wenzake utakuta nini vijana wakubwa siku hizi wanachezea timu kubwa, wengine wamewahi kuchezea nini timu ya taifa. Kwa mfano huyu unamwona huyu huyu anaitwa nani?
Ndio.
Vincent Barnabas, yuko Mtibwa sasa, kocha wa vijana wa Mtibwa.
Huyu
Nimewafundi Mbeya kule, nilikuwa na vitimu vidogo vidogo karibu 16.
ulifundisha.
Kila Jumamosi na Jumapili mimi nilikuwa nahangaika na hivyo nao watoto hawa kucheza nao mpira siku ya Jumamosi na Jumapili, kuwafundisha mpira. Kulikuwa na vitimu 16. Sasa na Mbwana naye alikuwemo katika kitimu kimoja. Hizi ni zile mbili ambazo zipo ndio nikazipiga picha humo. Na huyu namuona Mesha Kabela ambaye kachezea Simba.
Ndio nampata.
Sasa ukiwaonyesha hii picha sasa hivi wao watashangaa. Na watu vile vile watashangaa, lakini ukweli ndio huu wanaonekana hapa. Vincent Barnabas na Mesha Kabela.
Bwana Vincent Barnabas na Meshack Abel bwana. Mzee Samatta picha zenu wanazo mpaka leo hii. Amewatunzia, ni mtu ambaye ametunza kumbukumbu zenu toka mko watoto mpaka leo. Sasa Mzee Samatta, kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa sasa hivi sio Tanzania tu bali ni habari ya Afrika na hata Ulaya, ni usajili wa Samatta kutoka Genk kwenda klabu ya Aston Villa. Ni Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi ya EPL. Kama mzee wa Samatta, hii nafasi ambayo ameipata Bwana Samatta, na wewe ni mtoto wake unamtambua vizuri, unahisi kitu gani ambacho Samatta ataenda kukifanya pale katika ligi ya EPL?
Kwanza jana wamecheza mpira Aston Villa na Watford. Watford walikuwa juu ya Aston Villa. Jana wakafungwa wale Watford goli 2-1 na wamepanda mpaka nafasi ya 16. Sasa kidogo kidogo jana Mbwana akakaribishwa. Kwa hivyo wameshinda, na hakika akishajumuishwa katika timu ya Aston Villa, fanya kama alivyofanyia Genk ambapo alikuwa kwenye nafasi za chini chini huku. Mwaka wa kwanza akaipandisha mpaka namba 6 ya Ubelgiji. Mwaka wa pili wakawa watatu Ubelgiji, mwaka wa tatu wakawa mabingwa. Unaona? Sasa na hakika Mbwana atakwenda kufanya vile vile na Aston Villa. Najua mambo hayo huwa yanajirudia. Mambo hayo yanajirudia. Kwa hivyo itakavyokuwa kwa Aston Villa ni sawa na ilivyokuwa kwa Genk, kwa sababu uwanjani hapendi kufeli kama anavyosema mwenyewe. Hapendi kufeli. Lakini basi ngoja tuone ya Mbwana kwamba atafanya nini, lakini kwa nia aliyokuwa nayo ya kutaka kwenda vilabu vikubwa vimuanie, nadhani atafanya bidii na juhudi kama alivyozifanya Genk ili aweze kupanda chati katika football ya Uingereza
Na baadhi ya mashabiki huwa wanasema kuwa Aston Villa ambapo yupo ameenda Bwana Samatta, kuwa pale palikuwa Bwana Samatta palikuwa hastahili kwenda pale, alikuwa anastahili kwenda klabu kama Manchester United. Mashabiki wanaongea maneno hayo mitaani. Wewe kama mzee unahisi nafasi ya Samatta kweli ni kucheza sehemu kama Manchester United?
kabisa, kwa jinsi alivyo, kwa sifa alizokuwa nazo ambazo ndio zimempeleka Aston Villa, kwa sababu mpaka wale nini viongozi hata wa Uingereza wale walisema kwa kweli huyu ni mtu wa tofauti, kwa sababu kwanza alikuwa mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika, alafu alipokwenda Genk kule akaipandisha timu mpaka kuwa mabingwa. Mwaka wa tatu alikiwa na Genk walicheza Europa League. Katika ile Europa League huwa wanapanga first 11 ya timu zote zinazocheza katika Europa League ambazo zinakuwa sawa na Champions League. Yeye alikuwemo katika first 11 ya Europa League ya Ulaya kule. Kwa hivyo sifa hizo pamoja na zingine za nidhamu na nini, Kwa kweli atafanikiwa kwenda Manchester United. Ile ni kama jiwe liko kwenye maji, huwezi kuvuka mto, unakanyaga alafu unarukia kwenye, unalikanyaga alafu unaruka. Na hakika alipofika pale ni kianzio tu, lakini atalikanyaga jiwe, ataruka upande wa pili wa ardhi ambapo ndio Manchester United.
Wewe unaonaje mapenzi ya Watanzania baada ya Mbwana Samatta kutangazwa rasmi kuwa mchezaji wa Aston Villa? Tumeona mitandao ililipuka, mastaa kibao, viongozi wa serikali wote walionyesha kumsapoti Mbwana Samatta kwa hatua ambayo amefikia. Wasanii wakubwa, watu wakubwa Tanzania walionyesha mapenzi yao ya dhati. Wewe unaongeaje Watanzania kwa kitendo hichi ambacho walikifanya baada ya usajili wa Mbwana Samatta pale Aston Villa?
Kama ninavyoongea kila wakati kwamba mafanikio ya Mbwana Samatta yametokana na sapoti ya Watanzania wengi. Karibu 90% ya Watanzania wanampenda sana Mbwana kwa sababu mtu anaonekana au mchezaji anaonekana tu akiwa uwanjani, discipline yake kwa viongozi na mashabiki anaonekana tu. Kama juzi juzi hapa si walikuwa wamemsema, oh, Mbwana amecheza chini ya kiwango, hafai hata kuwa captain, avuliwe captain na hivi na hivi na hivi. Yeye akaomba radhi, anasema jamani, mpira hauwezi kuwa hivyo kila siku. Kwa kweli nilicheza chini ya kiwango, lakini nini muda utakapokuja tena nitafanya bidii nisicheze chini ya kiwango. Aliwakubalia. Sasa ile watu wanaona kwamba kweli huyu kijana ana discipline, yani utii kwa mashabiki pamoja na viongozi, na anapata jeuri hiyo kwa sababu sisi wazazi wake wote tulikuwa mapolisi. Kwa hivyo kaipata discipline kutoka kwenye damu zetu, mimi na mama yake wote tulikuwa polisi. You see? Kwa hivyo watu wanaona. Kwa hiyo ndio maana mashabiki wa Tanzania wengi wanamwombea dua Mbwana, na ndio maana kafika pale. Mambo mengine yote ya figisu figisu kuhusu yeye pamoja na Waafrika wake, lakini ulitupwa nje, akaambiwa njoo Aston Villa usajili, na akasajiliwa. Si kitu rahisi kwa sababu mchezaji wewe mmoja alafu natoka katika kanda ambayo haijulikani sana kule Ulaya, kanda ya Afrika Mashariki haijulikani sana kule Ulaya. Akina Mariga na nani na Wanyama ndio walikwenda walianza kwenda kuonyesha. Kwa hivyo na sisi tukafuatilia wa Tanzania. Kwa hivyo watu wanaona kwamba huyu ni mchezaji anayefaa kusapotiwa, na ndio maana kafika pale kwa sababu ya sapoti. Unajua madua ya watu wengi Mungu na yenyewe anayapokea. Ndio maana kijana akasajiliwa na Aston Villa, na inshallah hawezi kukaa miaka miwili pale, atachukuliwa na timu kubwa, kwa sababu na hakika Aston Villa kama wenyewe wanavyosema, tumempata Samatta sasa hatuwezi kushuka daraja. Jana tu wamekuwa katika namba 16 na walikuwa 18. Sasa mpaka michezo 14 atakayoicheza, na hakika Aston Villa watakuwa juu. Hiyo ni hakika kabisa, kwa sababu ya juhudi atakayoionyesha, kama anavyosema mwenyewe, nitaonyesha juhudi. Tukishindwa basi, lakini anasema lakini nitaonyesha juhudi zangu zote za mpira mpaka timu yangu ipande juu isishuke daraja.